Zika vijana 10. Niko na uchungu sana, niko na uchungu sana, kwa sababu mchungaji, hii pombe nikiwa deputy president nilikuwa nimemaliza, kweli ama uongo? Na ni mzuri niambie nyinyi leo, hii maneno ya pombe ya kuua watu hapa ni sababu moja ilifanya mimi nikosane na William Ruto, akanifukuza kwa serikali, kwa sababu mimi niliamua nipigane na pombe haramu kwa sababu ilikuwa naua watu wetu. Huyu Ruto tukiwa siku moja Kilgoris akaniambia, na nilisikia vibaya sana, hata sikulala, hauwezi kubali jamii wakuwe wengi na wakuwe na pesa. Wakiwa wengi lazima uhakikishe hawana pesa. Na ndio akaanza kuhangaisha jamii yetu kibiashara, kufukuza watu wetu kwa KRA, kwa polisi, biashara zao, ndio tusikuwe na pesa, na kwa sababu sisi ni wengi. Pia nilipoanza hii kazi ya kupigana na pombe, akapata habari ya kwamba vijana wetu wameanza kurudi kwa nyumba, wametoka kwa mitaro, watoto wameanza kuzaliwa, akasambaratisha hiyo vita. Na ndio nimeona huyu Deputy President Bonoko, mlimchagua? Si ni Bonoko? Akiongea jana, oh, huyu Rigathi nimejaribu kumpenda lakini hapendeki. Oh, sijui mimi nilipokuwa ofisini nilimheshimu, yeye ni ndugu yangu, hata akikataa alisema mimi si ndugu yake kwa sababu sisi ni damu moja. Wewe profesa, huwezi kuwa ndugu yangu kwa sababu I don't think you mean well for us. Siku nilimaliza hii pombe, ambaye ulikuwa minister wa interior, Ruto alikuita akakwambia tu sabotage hiyo vita, sabaratisha vita dhidi ya pombe. Wewe ukasabaratisha hiyo vita, saa hii hiyo pombe inaua watu wetu, na Ruto anataka iue jamii yetu. Hii pombe baya haina, hakuna pahali inapelekwa Kenya, yote inaletwa mlimani. Na Ruto mwenyewe amesema hiyo pombe iletwe hapa. Wewe Kindiki mshikana na Ruto kulete pombe kuua watu wetu. How then do you say I'm your brother? How can I be your brother when my other brothers you are killing them? Hii pombe haiko Rift Valley, haiko Western, haiko Nyanza, haiko Coast. Yote Ruto amesema iletwe hapa mlimani. So machozi ya wamama, machozi ya wachungaji inafanya mimi nishindwe kukubali mambo yako. Wewe profesa, ukitaka mimi nikuwe ndugu yako, Kasongo akitoka Dubai, uketi chini na yeye, umwambie shida moja hii jamii ya mlima iko naye na yeye, na sababu moja imemkataa ni hii maneno ya kulete pombe ya kuua vijana wetu hapa mlimani. Kwa hivyo kama yeye anataka amani na mlima, asimamishe hiyo pombe, kwa sababu nilikuwa nimemaliza hiyo pombe. Bila hii pombe kuisha hapa, na ni mzuri Kagombe mumeanza kujua mambo ya hiyo mtu hapa ni mbaya, na mkuwa mnajua, mlikuwa mnamfuata tu. Mambo ya hiyo mtu iliharibika zamani, sio jana. Mambo yake ni mbaya hapa. Akifikisha kula 1,000 hapa Gatundu, mimi siitwi Rigathi Gachagua hapa. Number 2, ile kitu nafanya mimi nikuwe na shida na huyu Kindiki ni kukubali kutumika na William Ruto kugawanya mlima Kenya. Sisi nguvu yetu ni umoja wetu. Tukigawanyika Ruto atatumaliza. Vile sisi tutaweza yeye ni tukiwa kitu kimoja, Wameru, Wakikuyu na Waembu, na tupige kura yetu kikapu moja. Tukikubali atugawanyishe, tumeisha. Sasa huyu Kindiki ndio anatumika. Jana alikuwa na wazee wa Embu